Kuna wakati tutahitaji kuweza kucombine result za select statement mbili au zaidi. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na union operator katika MySQL database. Union operator inatumika kuweza kuunganisha select statement mbili au zaidi wakati wa kuweza kufetch data ama kuweza kupata zile result. Kama ambavyo tumesoma katika lesson zilizopita namna gani select inafanya kazi. Kwa hivyo union kazi yake inakuja kuweza kuziunganisha select statement mbili au zaidi. Tukiangalia mfano katika table zangu ambazo ninazo hapa ambazo tumesoma katika lessons zilizopita, ninazo table takriban nne, lakini tutaangalia table mbili. Na table ya mwanzo ambayo inaitwa courses, tukiangalia katika description ya courses zetu nakuta kwamba ina column tatu, ambayo column ya mwanzo ni course ID na column ya pili ni course name na column ya tatu ni duration. Lakini pia tuna table ya pili ambayo ni employees, nayo vile vile ina column tatu ambayo ina employee ID, ina name pamoja na salary. Lakini vile vile tunaweza tukaiangalia labda na table yetu la students. Katika table letu la students ina column takriban nne. Kuna column ya ID, name, course pamoja na GPA. Kwa hivyo tutaziangalia hizi table zetu tatu namna ambavyo tutazifanyia kazi. Kwa hivyo ili kuweza kuselect statement kwa kawaida tunakuwa tunamwambia select everything from, kwa mfano ya mwanzo kabisa ilikuwa ni courses. Tukiangalia ndani yake tulikuwa tuna record mbili ambazo tuliingiza katika lesson iliyopita, lakini tukumbuke kwamba statement yetu hii ni moja tu. Lakini pia ikiwa kama tunahitaji kuweza kuangalia employees, itatubidi pia tuweze kumwambia select everything from employees, ambapo nao tunao employee watatu na Mr. A, Mr. B pamoja na Mr. C. Vile vile ukiangalia katika table yetu hizi zote zina column tatu tatu, lakini hapa tulipotaka kufetch information za courses katika table la courses tumetumia statement yake, lakini pia wakati tunahitaji kuweza kuona employees tumetumia statement yake. Sasa tunahitaji kuweza kuunganisha hizi statement mbili ziweze kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo ili tuweze kufanya hivyo, tutamwambia select everything from courses then union, kwa maana tunaunganisha, tunamwambia tena select everything from employees, ambapo hapa itakuwa tumeunganisha select statement zetu mbili. Nasema select everything, kuna error imekuja katika, okay, nimekosea mwanzo kabisa hapa, badala ya from nimeandika form. Okay, hapa iwe ni from. Tayari moja kwa moja result yetu ya sasa hivi tumezipata combination ya result za table la mwanzo kabisa la courses ambapo kuna MySQL database, lakini pia tunayo ya pili ilikuwa ni NoSQL database, alafu pia tumepata na result pamoja za table letu la employees. Kwa hiyo hizo ndio namna ya kuweza kuunganisha select statement mbili zikafanya kazi kwa pamoja, lakini uzingatia kwamba table letu hili lilikuwa lina column tatu na table letu hili lina column tatu, kwa maana ya kwamba hakikisha kwamba lazima table zako ambazo utafanya union ziwe zina column sawa sawa. Kwa mfano, wakati tunaangalia hapa katika table letu la students, hili lina column nne. Utakapofanya hivyo italeta error. Tujaribu ili tuweze kuona error itakapotokezea, usije ukashtuka. Tutamwambia select everything from students then union select everything from labda courses. Tayari imeleta error na imesema kwamba ina different number of columns. Kwa hivyo tuzingatie kwamba kabla ya kuweza kufanya union ya two select statements, hakikisha kwamba column zako zinawiana na zinafanana.